Niko na tunazungumza hapa na
Jana nilikuwa nje ya kazi.
Mzee wangu, shikamoo.
Mzee Kamwe baada ya mchezo kumalizika. Kumbuka Simba ameondoka na ushindi wa magoli 4. Furaha yake baada ya kupata ushindi huu, lakini wanaongoza ligi kwa sasa hivi. Mzee kwema?
Kwema kabisa basi.
Heshima yako.
Marhaba, mjambo.
Jambo. Hongera bwana kwa ushindi.
Ah, tunashukuru. Mdogo mdogo mpaka ataelewa tu.
Unazungumzaje lakini ushindi wa leo magoli 4 mbele ya KMC?
Nahisi kwamba timu inaanza kukaa kwenye level iliyokuwa inahitajika. Manake sasa hivi mpira unatoka hapo unakwenda pale unakwenda pale, matokeo yake yanaonekana. Kwa hiyo nahisi kwamba mdogo mdogo hata nyinyi waandishi mnaopenda kutuponda mtatuelewa tu. Yeah.
Performance kwa ujumla kwenye timu, kwa sababu tumeona na rotation kubwa kweli kweli kwa mwalimu.
Performance imeanza kuwa nzuri. Sema tu bado kipindi cha pili tunakuwa wavivu kidogo. Hicho kocha wa mazoezi akifanyie kazi. Lakini kwenye mfumo naona Fadilu ameanza kufanikiwa sasa hivi. Yeah.
Simba ni ya kumweka Mohamed Hussein bench na wanacheza na wanapata ushindi wa magoli 4.
Wamesajiliwa wachezaji 30 wote kwa ajili ya kuichezea Simba. Kwa hiyo maamuzi ya kocha yanakuwa ni maamuzi ya mwisho kwamba leo acheze nani kutokana na uwezo anaouona, kesho acheze nani. Kwa hiyo kucheza kwa Ouma na kutokucheza kwa Mohamed Hussein ni sehemu ya ratiba ya kocha, ya kocha, sio tatizo.
Kwa hivyo akiwepo Mohamed Hussein au Nauma, naona hamna wasiwasi kabisa kwenye timu.
Natumaini umeona leo amecheza beki ya kisasa, beki inayopanda na kushuka bila kuwa na wasiwasi. Yeah.
Kiwango cha Ahoua unakizungumziaje? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ni kiungo ambaye ana magoli mengi pia na assist nyingi. Na tumeona leo amefunga magoli 2.
Ouma ni kiungo mzuri, ila bado ana tatizo la uvivu, hawezi kwenda na kasi. Kinachomtesa ni kasi. Akipata timu ambayo inakwenda kasi huwa lazima anahangaika. Kwa hiyo huwa anatakiwa aongeze kasi uwanjani ili aweze kupata mafanikio zaidi.
Sawa, mzee, kama kuna hivi. Yanga wamerudisha alama tatu mbele ya Azam. Tofauti yenu nyinyi na wao sasa ni alama 2. Leo mmeshinda. Kesho wana mchezo. Maana kama kesho wakasare mnakuwa mnalingana, wakifungwa mnawapita alama moja. Tuanzie hapa. Kwanza ulichukuliaje kupoteza kwa Yanga chini ya mwanao Ally Kamwe, na unawaambia nini kesho mchezo dhidi ya Tabora ambao wenyewe mmepiga goli 3, goli 4?
Kwanza kabisa siku ambayo alikuwa Yanga anacheza ile mechi ni siku ilikuwa mwanangu wa tatu kutoka Ali alikuwa anaoa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye sherehe.
Kwa kaka yake na Ally Kamwe ameoa.
Mdogo wake.
Mdogo wake na Ally Kamwe ameoa.
Mdogo wake na Ally Kamwe.
Nilikuwa kwenye sherehe. Wakati najiandaa kutoa nasaha, nikasema ni siku ambayo nina raha sana. Nina raha tatu. Na raha ya kwanza mwanangu kuoa, raha ya pili mke wake kukubali familia yangu, na raha ya tatu tunaongea lugha moja. Na sitegemei kama yule msemaji atafika kwenye shughuli leo. Ile namalizia kauli, yule bwana anaingia kwenye shughuli, Ally Kamwe anaingia kwenye shughuli.
Ally Kamwe huyo.
Kwa kweli ilimpa pole na shughuli ile kwake ilikuwa ni nzito, lakini ilibidi awepo sababu tayari ni shughuli ya mdogo wake.
Ilikuwa nzito.
Yeah.
Yeye ulikuwa ukimwangalia usoni kwake, taswira ya uso wake inasemaje?
Alishindwa hata kutoa nasaha. Sababu alivyolazimishwa kutoa nasaha aliongea maneno mawili tu, akauliza mmekula? Ndio. Basi maongeza leo nani nasaha alizotoa mama, mimi naziunga mkono, akaishia hapo hapo.
Okay.
Hakuwa na la nyongeza kabisa.
Hakuwa na raha. Hakuwa na raha kwa sababu
Na akiwa hana furaha mara nyingi huwa ana maneno mengi, hana kabisa maneno mengi.
kwanza juzi kwenye ile shughuli alivyokuja hakusubutu kuongelea kuhusu mambo ya mpira, sababu ilikuwa sio siku nzuri kwake.
Lakini wewe ulifurahi bwana mwanao kuchapwa.
Ndicho kitu tunachokiomba.
Ala.
Kwani mimi ni rafiki yangu? Ha. Yule ni mwanangu na ni rafiki yangu tukiwa nyumbani. Lakini tukiwa kwenye michezo, mimi yule ni adui yangu namba moja.
Ila uwanjani mwanao Ally Kamwe.
Kwenye mpira yule ni adui yangu namba moja. Ni lazima tupambane.
Sasa anasema nyinyi mmeungana na Azam kuwashambulia, lakini yeye ndio mamlaka ya masimango kwenye hii dunia. Bado hamjamfikia.
Siku zote mwenye kusimanga kuna siku atasimangwa. Sababu muoshaji lazima ataoshwa. Kwa hiyo siku yake ikifika naye masimango ataisha. Kwa hiyo haisumbui sana. Yeah.
Maua mengi, tutoke huko turudi kwenye dakika 90. Maua mengi yanapelekwa sana kwa Fadlu Davids kwa namna ambavyo amekuja ni mgeni, lakini wachezaji takriban 13 ni wachezaji wageni pia ndani ya kikosi cha Simba Sports. Mwenendo wake hivi sasa tunazungumza kwamba amepoteza mchezo mmoja, amesare mchezo mmoja katika kikosi cha Simba Sports. Dira inaendelea kubaki pale pale kwamba ubingwa mnauhitaji ama kikosi hiki mnakiona kinawapa mafanikio makubwa kwa msimu utakaofuata?
Kwanza kabisa kwenye mpira kuna matokeo matatu. Tukio la kwanza lazima liheshimike, ni la ushindi. Tukio la pili lazima lipewe pongezi, la furaha. Na tukio la tatu lazima watu wagune, la kufungwa. Kwa hiyo katika ligi ya safari hii tumeshapitia matukio yote tayari. Tumepitia matukio ya furaha, Tumepitikia matukio ya kuhuzuni kusema na tumepitikia matukio ya kuhuzunika. Fadlu kwanza nataka nimpe maua yake. Ni kazi kubwa sana kocha kukutana na timu ambayo ina wachezaji karibia 14 wapya na kuweza kuifanya ikawa ni moja ya timu ambayo iko kwenye ushindani wa ligi. Natumaini tutakapoanza raundi ya pili Fadlu ndio tutakapomjadili vizuri. Lakini kwa sasa hivi Fadlu nampongeza.
Mukwala.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.